Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumaliza babul istiqama, mlango wa 8 katika kitabu Riyadhus Salihin, leo insha Allah tutaingia katika mlango wa 9, babu tafkiri fi azimi makhluqati llahi ta'ala, mlango utakaotusomesha kuhusu jambo kubwa sana la kufikiria ukubwa wa viumbe vya Mwenyezi Mungu mtukufu, wa fanai dunia, na kufikiria vile vile kumalizika kwa ulimwengu, wa ahwali al-akhirah, na pia kufikiria vile vile vishindo na misukosuko ya siku ya akhira, wasairi umurihima, na mambo mengine yaliyobaki kati ya mawili hayo, yani kumalizika kwa ulimwengu na vishindo vya akhira, wa taksiri nafs, na ufupisho wa nafsi, wa tahdhibiha, na kuilea nafsi hiyo, wa himliha ala alistiqama, na kuichukua nafsi hiyo kuibeba kuipeleka katika mambo ya kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Huu ndio mlango wa 9 katika Riyadhus Salihina, babu tafkiri fi azimi makhluqati llahi ta'ala, mlango utakaotufundisha kufikiria ukubwa wa viumbe vya Mwenyezi Mungu mtukufu. Anatakiwa kila kiumbe mwanadamu mwenye akili timamu awe na desturi ya kufikiria kuhusu kuumbwa kwake yeye na kuumbwa kwa viumbe vingine vyenye akili na visivyokuwa na akili. Awe anapitisha katika fikra zake kufikiria namna gani Mwenyezi Mungu ameumba viumbe hivyo. Kwa kufanya hivyo ndivyo atakavyopata kutambua maarifatillahi ta'ala, atapata kumtambua Mwenyezi Mungu mtukufu na ukubwa wake na hikma yake, kwa nini akaumba majani na majani yakawa kabila mbalimbali, miongoni mwa hayo wakawa wanakula binadamu wenye akili kwa kuyatengeneza majani hayo na kuyapatia na kuyatafutia viungo na kuyapika na kuyatilia mafuta, halafu kikawa ni chakula kizuri mno chenye faida. Na katika majani hayo yakawa binadamu hayamfai kuyala, wakawa wanakula wanyama. Alimradi Mwenyezi Mungu anataka kila alichokifanya kifikiriwe, kitiliwe maanani, kizingatiwe. Anasema Mwenyezi Mungu, lau aradna an nattakhidha lahwan lattakhadhnahu min ladunna, Na mwanzo wa maneno, wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru, sisi hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyomo katika mbingu na ardhi vyote kwa ajili ya mchezo batil, kuwa ni upuuzi mtupu, havina maana. Chochote unachokiona katika ardhi hii, mbinguni na ardhi, kina maana. Kunguni yana maana, majani ya ukoka yana maana, chochote ukionacho kina maana, na pengine maana yake inaweza kuwa ni kubwa zaidi, ina thamani kuliko mwanadamu aliyekufuru Mola wake, akawa hana thamani kuliko kitu hicho. Anataka Mwenyezi Mungu viumbe watie fikrani, wafikirie utukufu wake Mwenyezi Mungu kwa kuumba viumbe mbalimbali. Huu ni mlango uliotupeleka katika maarifati llahi taala, kumtambua Mwenyezi Mungu mtukufu, na vile vile kufikiria wafanai dunia, kumalizika kwa ulimwengu. Ulimwengu unaambiwa utamalizika, anatakiwa mu'min awe anatia fikrani jambo hilo, mambo yatakuwaje? Kumbe pahala hapa ni pakupita tu, kumbe ardhi hii ni temporary maisha yake, kumbe itafisidiwa, kumbe itavurugwa, kumbe haya mambo ya hapa yatamalizika. Sasa mimi kushughulikia jambo lenye kumalizika ndo maana yake nini? Si bora nikapoteza wakati wangu kushughulikia jambo la umilele? Wa ahwali al-akhira, na kisha baada ya kufikiria kumalizika kwa ulimwengu, anatakiwa mwanadamu huyu afikirie vile vile vishindo vya siku ya Kiyama, vishindo vya siku ya akhira, wasairi umurihima, na mambo yake mengine mbalimbali, kuanzia hayo ya kumalizika kwa ulimwengu na vitisho vya yaumul qiyama na vingine vingine vingi, wa taksiri nafsi, na kwa namna ilivyo nafsi upungufu wake na ufupisho wake, wa tahdhibiha, na namna ya kuilea kwake nafsi hiyo, wa hamliha, na kuichukua ala istiqama, juu ya mambo ya kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Huu ndio mlango tutakaoishi nao sasa. Kama kawaida yake, al-Imam an-Nawawi rahimahullah huwa anafungua kila mlango katika kitabu hichi kwa aya mbili tatu ambazo ni mnasaba na kile ambacho anataka kukizungumza. Kwa hivyo kafungua hapa kwa aya mbili tatu vile vile kwa kusema qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, innama a'idhukum biwahida, hakika mimi nakuonyeni kwa jambo moja mlifanye kubwa mno, labda akili zenu zitaweza kutambua nini maana ya kuumbwa kwenu, nini maana ya kupelekewa mitume, nini maana ya kuteremshiwa vitabu nyinyi, labda mtatambua pilipo mkileta fikra hizo kwa mawaidha hayo. Innama a'idhukum, hakika mimi nakuonyeni nyinyi, biwahida, kwa jambo moja. Jambo gani hilo? Antaqumu lillahi, ya kwamba msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, msisimame pahala kwa mapendeleo. Ikiwa Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu au ni muongo, basi simameni siku moja lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, wengine wanasadikisha hivyo na wengine wanaona kuwa ni porojo katamka Muhammad. Simameni siku moja, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mtafute ukweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa kikundi hichi kinasema mambo haya ni khurafati, uzushi, na wengine wanasema kwamba yana ubaya gani, simameni siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Masna, simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuanzia wawili wawili, wa furada, na hata mtu mmoja mmoja peke yake asimame. Thumma tatafakkaru, kisha kusimama huku mpate kufikiria, mpate kufikiria. Aya hii imeendelea, ma bisahibikum min jinna, Mtakapofikiria hivyo mtagundua hakuwa huyu mwenzenu Muhammad mwenda wazimu kwa anayosema, lakini tu kwa kuvamia mambo kijuujuu, kwa kusikia watu wanakadhibisha ujumbe wa Nabii Muhammad, na wewe ukaingia kundini kukadhibisha kwa sababu yanayosemwa yanakuharibia matamanio ya nafsi yako, ama hapa utakwenda mchomo, utaharibikiwa binadamu. Eti usimame siku moja ufikirie haya yanayosemwa, kwani yanasemwa namna gani, yana uzito gani? Unafikiria, unawaza, unatia kwenye thamani maneno. Mnakaa kuanzia watu wawili mnafanya debate. Je, mwenzangu, yale tuliyoyasikia wewe upande wako katika fikra zako unaonaje? Mwenzako anakwambia kwamba mimi ninaona hivi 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 hivi, halafu na wewe unampa mawazo yako namna ulivyoona, mnabadilishana mawazo pale. Anzeni wawili wawili, na wakati mwingine kaa peke yako kimya bana pahala hivi, uanze kufikiria. Hapo ndo utapokuwa mwanadamu, na hapo itakuwa umetekeleza lile lililokusudiwa na Mola wako kwamba wewe ni mtu mwenye akili. Lakini kama huna mpango wa kufikiri fikiri, huna kawaida ya kufikiria mambo ya Mwenyezi Mungu, basi wewe unaweza ukajitia kwenye jamii ya viumbe wengine wanyama labda. Mwenyezi Mungu anasema walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum, na wale makafiri wanastarehe tu hapa duniani na wanakula ovyo, hawana kufikiria mpaka kile wanachokila riziki imetoka wapi, imekuwa kuwaje mpaka ikawa riziki, imekuwa kuwaje mpaka ikaingia ladha, imekuwa kuwaje mpaka ikawa kubwa namna ile, au imekuwa kuwaje punje zile za mpunga zikawa nyingi vile. Na kwa nini mnazi uwe na urefu ule na kutoa nazi kiwango kile na ukubwa ule? Na kwa nini mtama uwe na kimo kile na halafu utoe mazao yake wingi ule? Na kwa nini muembe nao uwe na kimo kile na utoe mazao yake namna wingi ile? Na halafu hizi arzaki zina ajabu moja ya kwamba kokwa au mbegu ilipotupwa ardhini ni kwamba haina ladha au chungu bila kiasi, haitafuniki. Halafu imekuwa kuwaje lile jiti lenyewe vile vile likipasuliwa magome yake kama muembe labda au mfenesi labda au doriani, jiti lenyewe halitafuniki chungu mno magome yake. Lakini njoo kwenye yale mazao yake sasa, matunda yashapea yashawiva, nani aliyekwenda akatia kiwango maalum cha sukari, na kama kingezidi kuliko pale pengine ingechusha? Na nani aliyekwenda akatia harufu nzuri mno ya tunda kunukia vizuri mno, na baadaye kutiwa rangi likapendeza baada ya kuiva, hili likapiga rangi nyekundu, hili manjano, hili kijani, hili hivi. Haya mambo Mwenyezi Mungu anataka yafikiriwe, isiwe yanaonekana ikawa basi. Wama khalaqna samawati wal arda wama bainahuma batila, sisi hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyomo katika mbingu na ardhi kwa ajili ya mchezo tu. Lau aradna an nattakhidha lahwan, tungetaka sisi kufanya mchezo, latakhadhnahu min ladunna, tungejifanyia wenyewe huko huko, tusingekuwa na haja ya kupeleka viumbe ardhini tukawapelekea mimea hizo, tukawapelekea baadaye mitume na vitabu. Tusingefanya hayo, tungejichezea wenyewe mambo yetu kiunguungu, tukafurahi, halafu ikawa basi. Lakini tumetaka kubainisha jambo moja kubwa sana, viumbe wamjue Mola wao, wajue utukufu wa Mola wao, kisha walafu wajitie kwenye thamani na wao vile vile wajione kwamba Mwenyezi Mungu amewaheshimu, amewatukuza kwa kuwafanya wana akili za kufikiria mambo ya Mwenyezi Mungu, kisha wakatoa jawabu rasmi kwamba huyu ndiye wa kuabudiwa hasa. Maana unapofikiria mambo ya Mwenyezi Mungu, mwisho unakuja na natija, unakuja na jawabu rasmi kwamba naam, bila shaka huyu ndiye muamini, ndiye hasa wa kuabudiwa hasa. Hutokuwa mpumbavu Baada ya kufikiria viumbe wa Mwenyezi Mungu, hutokuwa mpumbavu ukaenda ukalipigia magoti jiwe. Baada ya kufikiria ukubwa wa Mwenyezi Mungu na alivyoviumba, hutokuwa mpumbavu ukaenda kichakani kwenye mzimu ukaanza kupiga makelele na kujifanya mnyonge na kuomba haja zako pale. Na utapofikiria viumbe vya Mwenyezi Mungu alivyoviumba, utajiona pengine wewe una thamani mtukufu zaidi kuliko vingine, kwa hivyo utavidhalilisha vyote. Utoweza kujidhalilisha kwa viumbe hivyo ukampigia magoti mashetani, majini, mawe, kitu gani na kitu gani, ila utamjua mtukufu zaidi kumpigia magoti na kuabudu. Innama a'idhukum, hakika mimi ninakuonyeni, biwahida, kwa jambo moja. Jambo lenyewe antakumu, msende ovyo, msiwe kama jamii ya wanyama, msiwe kama jamii ya vidudu kama nzi hivi, kunguru, havina fikra yoyote. Vile vile kama unavyoviona ndivyo vilivyoumbiwa, vikiudhi, vikimtia malaria wa binadamu, mbu, ndo vilivyoumbiwa. Kuhuni pengine na kuudhi, unaona uchafu na kuudhi na kuumiza, usiku kucha una usingizi, vile ndivyo alivyo, wala hana habari kama anamuumiza mtu. Yeye anaona ndo anavyoishi vile, yeye anaona ndo kaelekezwa katika riziki pale, kapata damu ya mwanadamu pale, oho, kapata kitu kikubwa sana. Na akigundua pahala pacha pahatoki, anaona hapa ndipo panaponifaa mimi. Nyoka kakuuma mwituni, vile ndivyo alivyoumbiwa. Yeye hana habari kama anamuumiza mtu, anamdhuru, ana akili kidogo tu kiasi cha kujua kwamba njaa inamuuma, sasa atoke dakika mawindo, chochote kipitacho sasa anakibana. Lakini wewe ni kiumbe namna nyingine kabisa, umeumbwa mwenye kufikiri na Mwenyezi Mungu anakutaka ufikiri. Innama a'idhukum, hakika mimi ninakuonyeni. Yaani msipofanya hilo mtakuwa katika jamii ya viumbe vingine kabisa, duni kabisa. Haina maana kupewa akili kama huna fikra. Eti uwe na fikra binadamu ya kujua kwamba hapa hapanifai mimi kukunjua nguo kufanya haja njiani, wanapita watu, mimi binadamu na wao binadamu, itakuwaje nikunjue nguo hapa? Kama huna fikra hizo, basi kunjua nguo, itakuwa wewe na paka na mbwa hamna tofauti yoyote. Sheti ziwepo fikra kwako mwanadamu kwa kujua ya kwamba mimi haikulaik kupita katika mji mkaranda na nguo namna kadha, eti mimi nimeumbwa na binadamu nivae namna kadha, nijistiri namna kadha. Eti uwe na fikra za kibinadamu binadamu, hapo ndipo utapotofautika baina wewe na mnyama. Innama a'idhukum biwahida, jambo gani hiyo? An taqumu lillahi, ya kwamba msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutafuta ukweli katika lolote ambalo nyinyi mnazozana. Ikiwa Muhammad ni mjumbe au si mjumbe, simameni siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtakeni Mwenyezi Mungu akujulisheni ukweli wa Muhammad ni mtume au muongo. Simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mtake kujua Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu au ni porojo. Simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mtake kujua hii habari ya kufufuliwa viumbe ni kweli au ni porojo. Mathna, kuanzia wawili wawili, wa furada, na hata mmoja mmoja peke yako. Usipate ile ule ushabiki. Umekaa barazani, watu wanaponda, wanakwambia kwamba darasa ile, msikiti ule, watu wale walivyo ni wafujaji na hivi na hivi. Ushabiki ule uache bwana. Tumia akili yako siku moja, nenda pahala kasikilize vizuri kisemwacho, halafu bana peke yako usiku juu ya kitanda kabla ya kulala, anza kufikiria moja baada ya moja lile ambalo umelisikia. Ama kwa hakika nimesikia maneno yale yazungumzwayo barazani namna mengine na niliyosikia pale namna nyingine. Thumma tatafakkaru, kisha mfikirie, mtagundua ma bisahibikum min jinna, huyu mwenzenu Muhammad si mwendawazimu. Mtaigundua haki ilipo iko wapi hapo.
Kutokana na yasemwayo na kutokana na matokeo ya mambo ya kidunia, wallahi mtagundua Muhammad ni nani. Nitatoa mfano mdogo. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tokea utoto wake Mwenyezi Mungu ndio kishakuwa anamtayarisha kuwa ni mtume. Kwa hivyo alimhifadhi katika mambo mengi. Katika jumla ya mambo aliyomhifadhi, hakupatapo Muhammad kuabudia sanamu pale kwao Maka, ingawa ilikuwa ni jambo ambalo haliyumkiniki kwa kila azaliwaye pale, ila anayaona masanamu yamejaa, lakini Mwenyezi Mungu alimhifadhi, hakupata kuabudia yeye, bali alimtia katika moyo wake kuchukia mambo yale. Ikawa alipopata umri wa kutumia akili yake, anaondoka maskini, anahama, anakwenda maporini, majangwani, huko majabalini, anakaa peke yake kufikiria ukubwa wa Mwenyezi Mungu na alivyoviumba, na kwamba lazima yuko wa kuabudiwa na sio masanamu yale. Anakaa kule mwezi mzima, siku nyingine, mpaka akapata utume. Mwenyezi Mungu akamhifadhi mtume wake pia, hajapata kuangalia hata ngoma, watu wanacheza ngoma. Ingawa siku moja ilimjia raghba ya kitoto, wakati hajabaligh bado, limekuja shangwe lile la ngoma la biashara kutoka Sham, na huja na ngoma na vichekesho na pensi ili kuvutia wateja. Akatia azma na yeye kidogo atakwenda kuona pumbao la Kikureishi namna linavyokuwa. Njiani Mwenyezi Mungu alimlaza usingizi mzito, hakufika ngomani kule, ili asione pumbao lile, ukafisidika moyo wake, ukaanza kuingia kutu. Kwani yale ni katika mambo ambayo yanamfisidia mtu moyo wake, yanamtilia kutu ndani ya moyo. Mambo yale ukiyaona unaanza kulemaa, ukiyaona unaanza kurerebika, ukiyaona unaanza kupenda, ukiyaona unaanza kushawishika, na pole pole unaanza kumsahau Muumbaji na unaanza kudharau ibada. Tahamaki unakesha ngomani, tahamaki vipindi vinapita, tahamaki alimradi unabadilika tena, unakuwa hayawani, mara inakujia ule mke na wewe ustahamili tena. Basi Mwenyezi Mungu akampiga usingizi mzito mjumbe wake ambaye anamtayarisha, ikawa hakuwahi kuona hata ngoma. Mwenyezi Mungu akamhifadhi kiumbe chake, akampa sifa za ukweli, akampa sifa za uaminifu. Sasa pale Maka mjini ikawa tabia za watu zote zimeharibika. Huyu ni muongo, kama si muongo basi hana muamana, haaminiki. Akikukopa ndio kukopa, hata ukienda na mapanga arejeshi. Na huyu mwingine jambazi, lina maguvu, linaonea watu tu, nyang'anya nyang'anya. Tabia zimeharibika pale. Alibakia mtu mmoja tu, mmoja peke yake, Muhammad peke yake. Kabla ya kupewa utume, Makureishi mali zao wanasema, mpelekeni kile kitoto as-Sadiq al-Amin. Mwenyezi Mungu shamhifadhi na tabia zote mbovu. Akawa Muhammad anahifadhi mali zao. Muhammad Mwenyezi Mungu alimhifadhi kwa kumpa akili ya upambanuzi tokea bado mdogo, ana kijana ana miaka 35 kama hivi. Baada ya miaka 5 atapewa utume. Aliamua kesi ya Makureishi ambayo ilikuwa lazima, lazima kianguke kitali, vita, nusra, wachinjane wenyewe kwa wenyewe. Walipogombana kuhusu nani aweke Hajari al-Aswad pahala pake, wakati walipoifanyia repair nyumba ya Mwenyezi Mungu ya Al-Kaaba, wakati ilipokuwa kuta zake zinaonekana kongwe sana, kuukuu sana, wakaona haiyumkiniki kuja hapa mahujaji, sisi tutaaibika sana nyumba kuonekana namna kama hii. Toka imejengwa na Nabii Ibrahim miaka na miaka, lazima tuifanyie repair kidogo. Walipingana hapo, baadhi yao wakaona nyumba ya Mungu isichezewe, isivunjwe. Wengine wakasema la, itakuwa tukutumia akili zetu sisi ni binadamu na nyumba kajenga binadamu, lazima tuifanyie repair, tuishughulikie. Basi hatimaye ukapasi uamuzi kwamba waifanyie repair, wakaifanyia repair, lakini walikuja kugombana kuhusu Hajari al-Aswad, kabila gani lipate heshima ya kuweka pahala pake jiwe. Hapo wakaanza kupingana, wakapingana, wakapingana, na mwisho wakasema kwamba basi lisipewe heshima kabila lolote, Ila sasa hivi tumngojee atakayeingia katika mlango huu wa Multazam Babu ibn Abi Shaiba, atakayepita kwenye mlango wa Kaaba sasa hivi, yoyote yule tumfanye ni muamuzi wetu. Tukae kimya sasa hivi, tumwombe Mungu sasa hivi amlete muamuzi wetu. Sasa Mwenyezi Mungu anawapelekea Muhammad. Akaingia Muhammad kwenye mlango, basi wote kwa pamoja wakasema naam, radina bisadiqil amin, tumeridhia mkweli mwaminifu. Tunakuja katika thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna. Mwenyezi Mungu ameyafanya yale kwa hikma kubwa, kamtayarisha vile mtume wake, kisha anakuja kuleta aya, anawaambia watu innama a'idukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Jawabu yake mtagundua ma bisahibikum min jinna. Walipokubaliana kwamba aamue Muhammad kwamba yeye ni mkweli mwaminifu, na Muhammad alikubali. Baada ya kuwauliza kwani mnagombania nini, akafahamishwa, akasema nimekubali kuamua kesi hii. Akachukua nguo yake mtume alikuwa akijitanda juu kishali chake kile cha begani, akakitandika chini, akawaambia nipeni mimi Hajaril Aswad. Watu wazima na ndevu zao na mvi zao wamekaa kimya, wanamtizama mtoto anaamua kesi. Akakabidhiwa Hajaril Aswad, si kubwa sana, si nzito sana, dogo tu. Akalikamata Hajaril Aswad kwa mkono wake wa kulia bwana mtume, akalidhibiti katikati ya nguo ile. Kisha akawaita akawaambia, chaguaneni kwenye kila kabila la Kikureshi aje kiongozi hapa. Kiongozi huyo akishafika hapa akamate ncha ya nguo hii, na mimi nalikamata Hajaril Aswad, twendeni ubera ubera harambe mpaka pahala maalum mimi nitaliweka. Walikubali Makureshi watu wazima kwa pamoja wote, wakaona ama hii ndo rai leo, ama hii ndo rai leo, huu uamuzi gani, busara gani hii ya mtoto huyu? Wote walikuwa mateka, wamekubali uamuzi huo. Halafu aje ainuke Muhammad awatamkie Mwenyezi Mungu amemchagua kuwa ni mjumbe wake kwenu nyinyi, kukutoweni katika visa vya ukafiri, visa vya ujinga, visa vya kuua watoto wanawake wachanga, visa vya kila aina ya uovu. Halafu watu wale wainuke wamkadhibishe, wamsute. Mwenyezi Mungu anawaambia sikilizeni, msivamie mambo, yafikirieni vizuri. Na hivi hivi, ule ni mfano tu, ndivyo haki unavyoitafuta siku zote. Usivamie ukapata ushabiki. Nenda kakae, sikiliza vizuri. Ukiondoka mtafute mwenzio, mwambie unaonaje yale tunayoyasikia kwa watu zogo la barazani na mitaani na kalima tuliyoipata pale, unaonaje? Hebu tuchuje mwenzangu. Pale pamekunjuliwa msahafu, aya tumeiona nambari kadhaa, au kitabu kadhaa, hadithi kadhaa, mlango kadhaa, yaliyosema yalikuwa ni ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Na sisi tunazungumza, tunasikiliza kwa mitaani mwetu porojo la wanawake, porojo la watu wazima, ni maneno tu. Unasemaje kuhusu haki ile? Innama a'idhukum biwahida. Haya maneno makubwa sana ya kuwataka Mwenyezi Mungu waja wake watie maanani mambo, wafikirie. Na duniani panatokezea mambo mengi, na nitatoa mfano wa hayo yaliyotokezea hapa karibuni msikitini. Mfano hai kabisa, unafaa kwa sasa hivi kuzungumzwa. Sisi kwa itikadi yetu kuhusu mwandamo wa mwezi wa Ramadhani na mwezi mwingine, itikadi ambayo imekubalika na maimamu wa Kisuni watatu jamhuri, Abu Hanifa, Malik na Ahmad bin Hanbali. Aliyekwenda kinyume katika miongoni mwa maimamu hawa ni Imam Shafi peke yake, na hoja zake alizozitoa kama zitachunguzwa barabara zipimwe, basi watu wataipata kauli yake kwamba hoja yake si maneno ya Mtume, ni rai ambayo potofu, ni rai ambayo imekwenda upande, ni rai ambayo ina makosa. Sisi itikadi yetu ile ni kwamba popote pale tunapopata habari kwamba duniani mwezi umeandama, basi tunahesabu kuingia kwa ibada ya Ramadhani au mfunguo wa Ramadhani. Safari moja tukaamua kuswali raha leo pale. Tuliposwali ilitoka kauli Makunduchi, aliinuka mtu mmoja akasema fulani, akanitaja mimi, Hatosali tena, yani hakuwaona watu wote, kaniona mimi. Kafiri mkubwa yule, hatosali tena, na ile ilikuwa sisali. Kwa hivyo inafaa tuwapelekee ombi la kututaka watujulishe kazi za mufti, kwani mpaka sasa hivi tokea achaguliwe hajulikani kazi zake ni nini. Shay'un ajibun wa gharibun. Sisi tutoe kazi za mufti sisi, na kule kutudhalilisha, kutuletea askari na bendera nyekundu. Manake nini? Bendera nyekundu na machera na virungu na submachine gun. Halafu tena baadaye, manake tupeni nyinyi wasomi, tunakuoneni na hivi na hivi, tupeni ile kazi, tutoe kazi za mufti sisi mashudu, na tukae hivi hivi unyama unyama. Katafuteni kazi za mufti kwengine kokote, na tunazijua vizuri, hatutaki mpaka mtupe right yetu, mtupe haki yetu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa itikadi yetu. Ikiwa Baniani anayo haki katika nchi hii kupiga fataki akakera watu siku ya sikukuu ya Diwali ile mitaani humu kwa fataki humu mpaka tukawa tafrani, na wagonjwa wa mioyo wanapata tabu, na huna pa kwenda kushtaki kwa sababu wana right. Sikukuu ile ni sikukuu yao, wana right ya kufanya sherehe zao, wanapewa haki zao na watalindwa. Sisi hatuna haki ya kusema Allahu Akbar walillahi alhamdu siku ile, na wanakuja askari hapa kutulinda tusiswali, halafu tena iwe sisi ndio pana wanavyuoni hapa tutoe sisi kazi za mufti. Hilo jambo tulikubali kabisa, kinaga ubaga. Na hii ndio inakuja baada ya kuyasikia hayo, innama a'idhukum biwahida, nafanya kazi yake. Mwenyezi Mungu anasema mimi nakuonyeni kwa jambo moja mnapotafuta haki na batili. Sasa imekuwaje watu hao kuonekana ni wasomi, watoe wao kazi za mufti, imekuwa vipi? Na hawa siku zote maadui, hawa ni mabaya, hawa ndo wanaoharibu, hawa ndo kila kitu wabaya. Imekuwaje kuonekana wao? Imekuwaje Nabii Muhammad kuonekana atoe uamuzi kwa Makureishi kwa mfano, halafu baada ya kutoa uamuzi, uamuzi mwema uliokubalika, halafu baada ya miaka mitano anainuka na watangazia mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hakuna mbaya kama yeye, na kulaaniwa mpaka na maami zake kwa tamko la tabban laka ya Muhammad, kuangamia kwako wewe Muhammad, umepotoka Muhammad wewe. Unadhania sisi watoto wadogo tutakuwa peremende ya ujiti alafu iwe basi? Maana mtoto mdogo atakulilia umemkimbia, atakulilia umempiga, lakini ukimdanganya kwa peremende ya ujiti na kwa basi. Baraza ile ile iliyomwangusha ile, unamwambia tema mate, anatema mate, tumpige aliyokuangusha, anatema mate, baraza napigwa, karidhika mtoto. Hivyo sisi turidhike kwa kuona tumepewa heshima ya kutoa kazi za mufti, na halafu izlal tunaofanyiwa hapa, izlali ambayo dunia nzima kama tutasema ni izlali kubwa mno, kumpelekea mtu askari na bendera nyekundu na virungu na machera, ule ni katika uonevu uliopita mpaka ule. Bendera nyekundu zile ilielekea zipelekwe kwenye unga wa kokeni bwana, zitandwe na maaskari watandwe katika maeneo yote yanayoonekana ni hatari, ili kisipite kitu kama kile katika nchi yetu. Ilielekea vitu vile vifanyiwe wao, sio kufanyiwa watu watakuswali bwana. Innama a'idhukum biwahida, hakika mimi ninakuonyeni kwa jambo moja, antakumu lillahi, msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Maana haki na batili iko wazi wazi, lakini nataka watu wasimame wafikirie. Masna wa furada, kuanzia watu wawili wawili, mkae mjiulize, mfikirie haya yamekuwaje. Halafu kaa peke yako, kama unamuona mwenzako akili zake hazendi popote, kila ukimuuliza mwenzako kumbe yuko katika mambo ya kidunia tu, hana fikra zozote za kuendelea. Kaa peke yako sasa. Thumma tatafakkaru, Kisha mfikirie ma bisahibikum min jinna, mtagundua hakuwa huyu mwenzenu Muhammad mwenda azimu, anachokisema kitu kizima kabisa. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu vile vile, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahari, na kukhitilafiana kwa usiku na mchana. Haya mambo haya si kama yatokezea coincidence, yuko mtengenezaji, tena mtengenezaji mwenye maarifa. Maarifa hayo yanakwenda kwa mujibu wa hesabu, hesabu ambazo zimepita mpaka kipimo chake, ya kwamba miaka na miaka, karne na karne, tokea kuumbwa kwa mbingu na ardhi, hakuna kutokezea mgongano wa sayari, hakuna kutokezea hitilafu. Kila time ikifika ya kuingia usiku, usiku uingie, na ikifika time ya kuingia mchana, mchana uingie. Haya mambo yataka yafikiriwe, na yakifikiriwa yataonekana hakuna kwenda wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ni kwa mujibu wa hisabu na dakika na sekunde na miaka na wiki. Hisabu kama zile haiwezekani kitu kujipeleka wenyewe kwa wenyewe. Ikiwa ni saa ile pale inakwenda, basi lazima kuna mtu kaifanya tena stadi sana, akaifanya iwe ni quartz, iwe ni saa ya betri. Betri ina chaji maalum, itaisukuma saa ile yende isipoteze hata nukta moja. Huyo mvumbuzi wake lazima aheshimiwe, ni bingwa mwenye akili kubwa mno. Halafu kuna aliyemfanya huyo mwenye kufanya saa. Ikiwa kuna mtu anaifanya saa, ikiwa kuna mtu anatengeneza aeroplane, ikiwa kuna mtu anaunda kompyuta, ikiwa kuna mtu anafanya television, ikiwa kuna mtu anavumbua dish na ndugu zake dish inaroteta hao na madobasha basha mwingine ambayo wengine wanayawekaweka juu ya nyumba zao, wanapatapata kwenye madishi kuwaibia kibia kitu kidogo. Ikiwa binadamu kafikia stage ile kukusanya ulimwengu akauweka kwenye kiganja chake, akawa anauchezea kwa remote control, anazungusha, anaweka Kuwait, akitaka Kuwait haitaki anaweka Misri, Egypt, akitaka Egypt haitaki anaweka Maskati. Wakati huo huo anaiona Maskati alive, sio kama imerekodiwa, anaiona wakati ule. Kama kuna mambo yanafanyika anayaona wakati ule, usiku ule ule. Mfikirie sasa yule aliyemuumba kiumbe mwenye akili kama hizo, huyo muumbaji sasa atakuwa na maarifa na hikma na ubingwa wa kiasi gani? Ndio Mwenyezi Mungu akataka afikiriwe aliyoyafanya. Utamjua Mwenyezi Mungu na utamuona dhahir shahir mbele ya macho yako kwa aliyoyafanya. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahari, na nyendo za sayari zinapokwenda mpaka ukabadilika usiku na mchana. Haya mambo yote Mwenyezi Mungu ameyaweka dum daima, dum daima, yawanufaisha viumbe. Anasema la ayati, wallahi ni alama za waziwazi, liulil albabi, kwa watu wenye akili za mazingatio, kwa watu wenye akili nzima, kwa watu wenye busara. Aliposema katika aya ya mwanzo, innama aidhukum ay udhakirukum, na kukumbusheni kama mmesahau Mwenyezi Mungu, biwahida, yani bikhaslatin wahida, kwa jambo moja, msimame mathna, yani ithnaini ithnaini, wa furada, yani wahidan wahida, thumma tatafakkaru ay fi makhluqati llahi, mfikirie kuhusiana na viumbe vya Mwenyezi Mungu, litaalamu wahdaniyatahu, ili mpate kujua ule upweke alionao Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni peke yake, ana mwenziwe. Au kufikiria huko itakuwa fi sifati nabii, kuhusiana na sifa za Muhammad, ukweli wake anaoyasema yale, wa akhlaqihi, na tabia zake. Litaalamu, ili mpate kutambua an laisa bihi jununun, kwamba yeye si mwenda wazimu, wa innama huwa nabiyun sadiqun, na kwa hakika yeye ni nabii wa kweli kabisa. Na aliposema katika aya ya pili yake hii, la ayatin liulil albab, yani dalailun wadhiha, katika mambo hayo kuna dalili za wazi, ala wujudillahi, juu ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, Wa wahdaniyatihi, na kwamba yeye ni mmoja peke yake, wa kamali qudratihi, na ukamilifu wa uwezo wake. Liulil albab, dalili hizo wataziona watu wenye akili timamu, watu wenye akili za kufikiria, ashabil uquli annayira, watu wenye akili ambazo zenye kutoa nuru, akili ambazo hazikufisidiwa na matamanio ya nafsi, ziko makini kabisa, zinafikiria kila kitu katika dunia. Chakula mtu kile akikila anakifikiria ladha yake, namna kilivyokuwa na ladha yake, basi anakifikiria tokea kilivyoanza kuchipua katika ardhi mpaka kikawa na ladha ile, na namna gani Mwenyezi Mungu alivyomrahisishia mtu urahisi wa kuchuma mapato mpaka akavumbua riziki ile, na namna gani Mwenyezi Mungu alivyomrahisishia akamtayarishia vyombo katika mwili wake. Mkono unakamata tonge, unafinyanga, unapeleka kinywani. Kinywani chakula si kama kinasukumwa tumboni kikalete madhara. Yamewekwa meno maalum ya kusaga, meno yanasaga, yanatwanga, yanafikisha barabara chakula mpaka kimelainika kabisa. Kule kinapitishwa katika kile katonge kwenye koo hapa, laini kabisa, teremka. Na kila kitu kawekewa binadamu cha kumfikiria Mwenyezi Mungu. Pana kitu cha kusukuma chakula chende ndani hapa, na kama si kitu hicho asingeweza mwanadamu kupita riziki zake ndani ya tumbo lake. Na huko tumboni kuna mambo maalum yenye kukifanya chakula kile kisagike, kilainike, ili kisije kikaleta madhara kwa binadamu, na halafu ile kisichofaa kitoke. Tena Mwenyezi Mungu akaweka njia maalum za kutokea, na kama akikutoka chakula hicho au dhara hiyo, binadamu mara moja anapata madhara. Hayo yote Mwenyezi Mungu anataka afikiriwe aliyoyafanya. La ayatin li ulil albab. Ulil albab ni nani? Ashabul uquli nayira, ni watu wenye akili zenye kutoa mwangaza. Alladhina, ulil albab ni wale ambao yadhkuruna Allaha qiyaman, huwa wanamkumbuka Mwenyezi Mungu wanapokuwa wima wamesimama pahala, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu. Si hoja kwamba labda wamesimama ndio ikawa Mwenyezi Mungu basi tena. Wa qu'udan, na wanapokuwa wamekaa kitako pahala popote, Mwenyezi Mungu hawamtoi katika nyoyo zao, wanaye bado wamepanda chombo, basi akishaingia tu mtu ndani ya ndege, ikishaanza ku take off, anaanza kumuona Mwenyezi Mungu na kumfikiria Mwenyezi Mungu vipi anavyosema kwenye Qur'ani, afalam yanzuru ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa arrahmanu innahu bikulli shay'in basir. Mtu mwenye akili, chombo kiki take off kinaanza kuruka, basi pale pale roho inamdunda na kwenda kwenye Qur'ani kumfikiria Mwenyezi Mungu aliyoyasema. Viumbe hawaangalii ndege. Ndege hiyo ikiwa ni huyo mnyama ndege au aeroplane.